Tulikuwa tunaongea kwa habari ya spiritual maturity somewhere. Tulikuwa tunaongea hivyo. Haleluya. Nadhani hapa hapa tuliongea kwa habari ya spiritual maturity. Kwa lugha nyepesi ni utu uzima katika roho. Haleluya. Tukaona Paulo aliwaambia wale wa Korinto kwamba ninaongea na ninyi kama watoto wadogo ambao mnahitaji kula vyakula vilaini. Haleluya. Lakini mahali hapa kuna siku tukajaribu kuangalia hawa watoto wa kiroho ni watu wa aina gani. Wangapi mnakumbuka? Mnakumbuka eh? Na tukasema watu walio katika ujana kiroho ni watu wa namna gani, na watu wakomavu katika roho ni watu wa namna gani. Mnakumbuka? Yes. Mmoja anaweza akawa anakumbuka kwenye notes zake. Ukomavu wa kiroho tulisema ni nini? Soma tu kwenye notes zako. Ni nini vile? Na mawasiliano baina ya mtu na nani? Na Roho Mtakatifu. Hapo tuliangalia vitu viwili pale, tukasema kwenye maturity tunaangalia nini na nini? Imani na nini? Ushirika na Roho Mtakatifu. Amen. Na tuliona ya kwamba kuweza kuishi neno, kuliishi likaonekana ndani ya maisha yako ni ukomavu, kwa sababu wale watoto katika roho huwa wanasikia, wanaelewa, lakini hawaishi. Amen. Huoni lile neno likionekana ndani ya maisha yao, kwa sababu unaweza kuwa umeokoka miaka mingi, lakini bado lile neno halionekani ndani yako. Umeokoka yes miaka 20, lakini bado matendo ya mwili, unakumbuka hiyo sentence, matendo ya mwili yanakuwa yanachukua nafasi zaidi. Unakuta bado una hasira, una wivu, una chuki zisizo na sababu, una visasi, lakini umeokoka miaka mingi. Ni ukweli umeokoka, ni mtoto wa Mungu, lakini ambaye bado ni mtoto mdogo sana, ambaye bado unahitaji vitu fulani hivi kuweza kukomaa. Amen. Kwa hiyo sio kila aliyeokoka, nilisisitiza kwamba sio kila aliyeokoka ameshakuwa mtu mzima kiroho. Itakusaidia sana kwamba usije ukakwazika na jirani yako. Anaweza akaongea kitu ambacho ukaanza kujiuliza, mbona huyu alisema ameokoka? Ameokoka kweli? Ndiyo, ameokoka. Kuna watu huwa wana question wokovu wa watu. Hamjawahi sikia kwamba mimi sidhani kama ameokoka, sidhani kama ameokoka. Usiquestion kwa habari ya kuokoka. Kuokoka is very simple, lakini growth, ukuaji ndio pana shughuli. Haleluya. Mtoto anaweza kazaliwa vizuri kabisa lakini akadumaa. Haleluya. Sasa Roho Mtakatifu akawa ananipa maelekezo kidogo. Leo tutaongea kwa muda mfupi kwa habari ya ukuaji wa kiroho, utu uzima kwenye kona ya fungu la kumi. Haleluya. Utu uzima kwenye kona ya fungu la kumi. Tutajadili utu uzima, lakini specific kwenye kona hiyo ya fungu la kumi. Amen. Kwa haraka tu niseme ya kwamba tunapoongelea utu uzima kwenye kona ya fungu la kumi, tunaongelea tafsiri iliyopo ya fungu la kumi ndani ya maisha yako, lakini pia utekelezaji wa fungu la kumi ndani ya maisha yako. Utu uzima katika roho mahusus kabisa ama specific kwenye Fungu la kumi. Watu wengi adui amekuwa akicheza nao kwenye kona ya utoto, anachukulia advantage kwenye kona ya utoto, mahali hapa penye fungu la kumi. Halafu wengi wamejiona wapo kwenye uharibifu unaotokana na utoto katika roho kwenye kona ya fungu la kumi. Tofauti ya fungu la kumi na sadaka nyingine kwa matofauti yake, Mungu anavyokubariki. Nataka nitofautishe kwa haraka kati ya fungu la kumi na sadaka nyinginezo. Chochote kinachokuja ndani ya maisha yako, haijalishi kimetokana na mshahara, haijalishi umepewa, haijalishi umeokota, ni Mungu ameamuru ikujilie. Haleluya. Hata kama mtu amekuzawadia, walikuwepo watu wengi, lakini Mungu akaamuru huyu mtu aje akuzawadie wewe. Ni Mungu ameamuru. Kwa hakuna kitu kinachokuja kwako kizuri ambacho kimepotea njia. Kama kuna fedha imekuja ndani yako, hata kwa mazingira ambayo yamekuja tu akasema Bwana tumpe nani? Tumpe huyu. Mungu ndiye aliyeamuru akupe wewe, wasimpe mwingine. Kwa hiyo mtazamo wa kwanza ambao unatakiwa ukue kiroho ni huu, ya kwamba kila fedha inayoingia ndani ya maisha yangu imeamriwa na Mungu inijilie. Huo ndio ukuaji, maturity, ambao mtu mmoja anatakiwa akue kwenye kona hiyo, ya kwamba kila fedha inayokuja kwako kwa njia iwayo yoyote, iwe ni commission, iwe ni safari umepewa kazini, iwe ni fedha iwayo yoyote umepewa complimentary fulani, hata kama umecheza bahati nasibu ukasema basi leo nakata kikaratasi, sio kuna bahati nasibu zikakudondokea, ni Mungu ameziruhusu zije kwako. Waliocheza ni wengi, kwa nini hazikwenda kwa wengine zikaja kwako? Ni Mungu ameruhusu zije kwako. Huo ukiwa na ufahamu huo tu, tayari tunaanza kupata point za somo letu la leo, maturity katika roho kwenye kona ya fungu la kumi. Sasa fedha inapokuja kwako inagawanywa katika mafungu kadhaa. Fungu la kwanza ambalo huwa linatakiwa ligawiwe ni fungu la kumi. 10% ya ile fedha ambayo Mungu ameiruhusu ije kwako. Kwa nini? Kwa sababu ile fungu la kumi kibiblia sio ya kwako, ni ya Mungu. Mkataba wa Mungu kukubariki ama kuibariki Israeli ilikuwa ni kwamba mataifa mengine yatabarikiwa, zile kabila nyingine zitabarikiwa, lakini Lawi lenyewe litachukua 10%, 10% kutoka kwenye haya mataifa mengine, makabila mengine. Lakini ile fedha iliyotoka kwenye yale makabila mengine, ukisoma maandiko yanasema haikuwa ya Lawi, ilikuwa ni ya Mungu. Lakini Mungu ameizawadia Lawi na akasema hiyo 10% ni ya Lawi, mimi Mungu nimempa Lawi. Kwa hiyo inamaanisha sio ya Lawi, ni ya Mungu, ila Mungu naye kagawa kwa Lawi. Tuko sawa sawa? Na Mungu akasema nitambariki huyu mtu kwa 100%. Iwe ni shilingi 10,000 imekuja kwa 100%. Iwe ni 100,000 imekuja kwa 100%. Ndani ya ile 100%, 10% ni ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Shetani alivyo mbaya, baada ya kuanza fungu la kumi kuna watu kama wanne hivi wameanza kusinzia. Ukimwona jirani yako anasinzia, mwambie amka. Haleluya. Kwa hiyo 10% inakuwa ni ya nani? Ni ya Mungu. Inabakia asilimia ngapi? 90. 90% ni ya kwako. Hakuna sadaka iliyoongelewa hapo. Ni ya nani? Ni ya kwako. Kutoka kwenye hiyo 90% utamtolea Mungu sadaka vile ambavyo moyo wako unakupa kufanya nini?
Sio lazima, unaweza ukakaa nayo yote. Kama humpendi Mungu unakaa nayo, na Mungu akikutazama ataona tu kwamba humpendi. Haleluya. Ndio maana anatuma Musa, anaambia waambie wana wa Israeli kwenye Kutoka 25:1 pale, waambie wana wa Israeli wanitolee vile vitu ambavyo mioyo yao inawapa kufanya nini? Kupenda. Kwa Korinto anasema toeni vile vitu mnavyovitoa kwa moyo wa kupenda. Kwa hiyo sadaka inayobakia ama fedha inayobakia 90% hii inatolewa kwa moyo wa kupenda, lakini 10% hutoi kwa moyo wa kupenda. Huwezi ukasema natoa hii kwa sababu nampenda Mungu. Ile ni heshima kwa Bwana kwamba wewe unautii. Haleluya. Lakini pia Mungu mwenyewe ameisema kwamba ukiachana na utii, ukitoa 10%, fungu la 10 inaonekana wewe sio mwizi. Lakini pia inaonekana kwamba wewe haupo chini ya laana. Kwa hiyo sasa tunapoangalia maturity katika utoaji wa fungu la 10, tunaangalia kwanza understanding, ufahamu wako, unauelewa gani juu ya habari ya fungu la 10. Mtu mmoja akaja akaniambia, sio mmoja, zaidi ya mmoja. Ambia baba, unajua saizi maisha yangu bwana na madeni kwana sana, kwa hiyo nimeamua fungu la 10 nisitoe tena mpaka pale hali itakapokuwa nzuri. Hivi mfano wewe hapo umetumwa, unaenda wapi kesho? Naenda Morogoro. Bwana, Morogoro pale pana mjomba wangu, naomba ukampe hii 1000. Ukifika njiani unanipigia sasa, bwana, nimeona maisha huku Morogoro magumu, hii 1000 bora nisimpe. Utaulizwa ni ya kwako. Haleluya. Huwezi ukagairi kutokumpelekea mtu. Au kuna wengine wanasema hivi, hii fungu la 10 mimi niliona kwamba ni ndogo sana, bora nisitoe. Ni sawa na wewe umepewa shilingi 1000, upeleke Morogoro, unafika kwa sababu bwana hii hela ndogo sana, huyu mtu bora nisimpe. Kwa unakuta kuna maturity hapo katika utoaji wa fungu la 10. Watu wengi huwa hawajui ya kwamba fungu la 10 ni lazima, yani halina option, ni lazima kutoa fungu la 10. Haleluya. Haleluya. Yaani kama wewe sio mtoaji fungu la 10 hapa, hauna bahasha pale nyuma ya kutoa fungu la 10. Leo uende ukachukue bahasha yako pale. Kwa sababu gani? Tayari wewe ni mwizi katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Wewe ni nani? Ni mwizi. Mwingine atasema, unaona mchungaji, ibada leo nisingekuja. Tunaanza kuambizana, mchungaji hana hekima, ameniita mimi mwizi. Twende kwenye Biblia. Malaki sura ya 3 mstari wa ngapi? Wa 7. Haleluya. Malaki sura ya 3 mstari wa ngapi? Wa 7. Umefika? Ukomavu wa kiroho kwenye kona ya fungu la 10. Haleluya. Anasema hivi, maandiko yanasema hivi, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda
yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya.
Mungu anasema ya kwamba taifa lote Israeli mnaniibia.
Mnaniibia kwa sababu gani? Kwa sababu katika 10% ninayo, katika 100% ninayowapa ipo yangu 10 na hamuileti. Mnaniibia. Cha kuwafanya mimi Mungu sina, lakini nilichoamua ni kuwaweka chini ya laana. Laana gani? Anasema mzabibu hautazaa, utapukutisha majani yake. Ndio hapo unakuta unaanzisha biashara ya vitumbua, wanakopa walevi, wanakula hawarudishi. Si unaanzisha sabuni, unakopesha, wanaogea yote naisha hawalipi. Kwa sababu gani? Mzabibu wako unapukutisha majani. Halafu yule anayekula hamna anayemkemea. Maandiko yanasema ukitoa fungu la 10, Bwana anamkemea alaye mazao ya mashamba. Sasa mtu mmoja anaweza akajiuliza, sasa alaye mazao ya mashamba na kulaje? Tena wanakulaga macho yakiwa wazi lakini huoni. Ya kwamba siku umepata tu hela matatizo. Shangazi hajawahi kukupigia. Ikiingia tena kwambia ndio nimelazwa ile drip la 4. Wananidai hivi hapa, wameniambia la sivyo stoki hata nikipona. Hebu na naona sema shangazi kwanza hajawahi nipigiaga. Lakini ukijiuliza tena, yani afadhali, yani haya mambo haya ni Mungu anayeunganisha. Yani hela imekuja na shangazi amepiga. Hivi just imagine kama angepiga kipindi sina hela. Sikia. Hiyo ni tukio limetengenezwa na adui. Shangazi yako alikuwa mzima kabisa. Wazee wakapiga mahesabu. Shangazi aumwe siku mbili kabla ya siku mbili hela kuja. Wenyewe wanaitaga wazungu, si coincidence, si kitu kama hivyo wanajuaga wao wenyewe. Hiyo hiyo. Kwamba ni kipindi hela inakuja. Oh, coincidence. Hela inakuja pana, shangazi anaumwa. Hapo nasema oh, asante Bwana Yesu, kwa sababu ni kwa wakati ulioamriwa. Kama hizi fedha zingekuja, kama zisingekuja leo shangazi yangu angeaibika. We Mungu ndio unaowatoa watu kwenye aibu. Maombi ya mjinga. Haleluya. Tukio limetengenezwa na adui. Unaenda kumshukuru Mungu. Mungu mwenyewe anaangalia, anacheka, malaika njoo tuangalie comedy show. Iko Tanzania leo. Wapi? Ipo Manzese kwa mtu fulani. Wanaangalia comedy. Mtu anayeshukuru kwa kuibiwa, na wakati yeye ndio anayesababisha kuibiwa, alafu anadhani kilichoibiwa ni baraka. Alafu kipeleka zote na ya kutumia inabakia shilingi 300 au 400, anasema oh, mimi nina amani tu, imradi shangazi amepona, mimi sina nafanya nini? Na amani, amani ya mjinga. Haleluya. Haiwezi kumtisha Mungu. Kwa sababu gani? Unatembelea laana afu hujui ni kwa nini matukio yanatokea. Matukio ya kutapanya fedha yanatokea mara pesa inapoingia. Pesa haina matuo. Yaani kama wale wanaoangaliaga fedha inayoingia na kutoka, unge print statement yani 100,000 imeingia na dakika 52 na dakika 53 imeondoka. Wana print wanaona yani ikiingia na dakika 20, 22 imeondoka. Imekaa sana hela kwenye M-Pesa yako, kwenye Tigo Pesa yako dakika 7. Na wengine wameliwa kabisa. Kuna wale wanaita sweet nini, kuna mitandao ambayo ikiingia inaliwa. Yaani huko huko inakatwa huko, kuna ambayo tumeshakata hela yetu. Alafu unaangalia unaona kama ni maisha ya kawaida tu. Alafu unasema ila inanisaidiaga hii. Kuna nyakati hii usipokuwa na hii mambo hayaendi. Mawazo ya mjinga. Haleluya. Mawazo ya mjinga. Lakini nini maana ya kubarikiwa? Lazima kuwe kuna matuo. Anasema hivi, nami nitamkemea alaye, kwamba atamkemea alaye ni nani? Matukio yote yanayonyanyukaga kutaka kuchukua fedha yako mara fedha inapoingia, anamkemea alaye.
Kwa fedha yako itaingia, halafu hakutakuwa na tukio, na nyingine itaingia, hakutakuwa na tukio, na nyingine inaingia, hakutakuwa na tukio. Likitokea tukio kwenye iliyoingia kana megwa kadogo, fungu kubwa linaenda tena, hakuna matukio, unakuwa sio mtu wa matukio. Kwa sababu gani? Umebarikiwa, blessed.
Lakini aliye chini ya laana kutokutoa fungu la kumi, fedha haiji. Yaani fedha yake inaliwa na madumadu na parale na nzige. Fedha ikija tu hapo hapo tayari unatapika na UTI zinakotokea zitokei, sijui zinaenda wapi, unaondoka hela yako imekuja hata hujala chips mayai mpaka inaisha. Kwa sababu toka imeingia pa hapo hapo tumbo limeanza kunani, cha kwanza hela yako anaanza kula bodaboda. Akifika umepanga foleni pale panesi, unasogea, ukifika unaandikiwa kumuona daktari ni shilingi 30,000, kama unataka specialist, sijui hawa kawaida sijui shilingi 5,000, unataka yupi? Na wewe mwenzangu unajipenda sasa specialist. Specialist huyu hapa, ingia huko ndani, ganga, unafika specialist anakuambia unani hilo tumbo, utapima hiki, na specialist ndio ana vipimo vingi kweli. Utapima hiki na hiki na hiki na hiki, nenda dirishani, rudi tena pale pale ulipotoa 30,000. Ukifika pale yule dada anakuangalia, anakuambia hivi vipimo inabidi upime 75,000. Anasema sawa sawa, haina shida. Tayari imeenda pale, 20 imeenda pale, 30 imeenda pale. Ukienda pale kwa daktari na hapa anakuambia kachukue hizi dawa. Tumeona hapa sio mgonjwa sana, lakini kuna dawa nitakuandikia. Anaandika ukurasa, anafungua hadi wa pili. Alaye huyo anafungua na watatu. Huyo alaye, unafika pale unapeleka, wanakuambia hizi hapa zote hizi ni 110,000. Hii hapa hatuna, inabidi uende ukaitafuta. Yaani usumbuliwe tu. Kwa kuwa wewe uko chini ya laana, kuna mahali lazima utembee kwa miguu, uzunguke maduka kama manne hivi kutafuta dawa. Mwendo wa mjinga lazima uzungushwe kwenye maduka. Ukifika hapa eti ipo, hamna, nenda duka linalofuatia. Ni chini ya laana tu hapo. Lipo, nenda Manzese. Manzese ukifika arudi tena kule Posta. Ukifika posta sema oh, pamefungwa. Unarudi tena nyumbani. Ukifika nyumbani nenda Mlimani City. Ukifika ambia pale posta ndio penyewe, rudi asubuhi. Unaenda yani mpaka unaponea barabarani, alafu unajisahau kwamba umepona, unaagiza unatoa tena na hela. Alafu unasema hivi si nimepona mimi? Mjinga ndo analiwa ya mwisho. Ya mwisho inatakiwa yote iishi. Kote huko ulikuwa unatumia nauli, mradi tu. Hao ndio wanaoitwa madumadu, palale na nzige na tunutu. Kuna watu wakisomaga madumadu, palale na nzige wanasema watu wa zamani waliteseka, siku hizi madumadu hayapo. Kumbe hayo mabodaboda ndio madumadu. Ulipoenda kwa daktari ndio nzige, ulipoingia kwa special ndio tunutu. Sasa mtu ambaye haelewi, amefungwa neno ili alijawahi kaa ndani yake, anaona ni sawa kabisa. Hapa anaanza kusema, yani na daktari naomba namba yako. Ana namba ya daktari, ana namba ya namba. Yaani kwa lugha nyingine una namba ya madumadu, una namba ya palale, una namba ya nzige. Maana mna ndani una namba ya bodaboda, una namba ya daktari, una namba ya dukani. Ndio hao madumadu, nzige, palale, ndio hao. Sasa uliwasema bodaboda sijui kaanza kuona madumadu. Lakini that's the truth. Kwa scenario kama hizo, wale ni wanakula, adui ameruhusu waje wale. Alafu kibakia na shilingi 500 katika 130,000, 150,000 iliyokuwa nayo, haitoshi hata kula chips. Hujala. Ndio mtu ambaye ni laana, utapanda lakini hutakula mazao. Nini maana yake? Umepata pesa hujaila, imeisha kwenye matatizo. Haleluya. Na ndio maana watu wengi hawaelewi. Ukija kwangu na shida, ukieleza hiyo shida ni kama daktari naanza kususpect kwamba tatizo limetokea wapi. Number 1, unatoa fungu la 10 wewe. Haiwezekani hii story hii uwe mtoaji. Yaani kuna stories zinatokea kwenye maisha ya watu, ukitoa fungu la 10 hizo story yani hamna. Yaani hivi unavyoanza tu, yani kabla hujamalizia, najua huyu kuna kona ya fungu la 10 adui ametempa, amecheza naye.
Halafu sasa mtu anakuja na kumuuliza unatoa fungu la kumi? Anasema ndio. Kweli? Ndio. Kuna maswali matatu kama sio manne. La kwanza wanauliza unatoa kwangu au unatoa sehemu nyingine? Akisema unatoa sehemu nyingine, anasema oho, okay, sawa. Inaweza kuwa one of the problem. Kwa sababu sio kila madhabahu inaweza ikawa na udongo wenye rutuba. Sio kila madhabahu imepatana na Mungu. Kuna madhabahu nyingine zimefarakana na Mungu. Unapopeleka sadaka yako kwenye madhabahu iliyofarakana na Mungu, what do you expect? Kwa huwa naishia hapo, huwa sitaki kutafsiri sana, sije kuonekana ninaziongelea madhabahu za watu vibaya. Lakini pia inaweza kuwa one of the problem. Na tatizo jingine namuuliza yake, huwa unatoa fungu la kumi kamili? Maana maandiko yanasema leteni zaka kamili. Nini maana ya kamili? Kwa nini kwenye sadaka hajasema kamili? Kwenye fungu la kumi amesema kamili. Sadaka unatoa unachojisikia kwa moyo wako penda. Hupangiwi amount. Kaini na Abel hawakupangiwa kiwango cha kwenda kutoa. Kila mmoja na Mungu alichombariki. Mwingine amebarikiwa mazao, mwingine amebarikiwa wanyama. Unaamua utoe nini? Mwingine vyote kulikuwa kuna vinono na vidhaifu. Unachagua nitoe kinono ama nitoe kidhaifu, yategemeana na moyo wako wa kupenda. Anyway, labda nitoe mfano huu kwa watu wengine hapa wanaweza kuelewa zaidi. Hivi kati ya mchumba wako ambaye umemkubalia leo na ex wako, hawa watu wawili wakikuomba hela siku moja, nani utampa nyingi? Tena yule ex wake una matukio kibao. Ulishawahi muona huku chochoro hizi mara hivi mara huku, mpaka mlivyoachana naye ni kwamba hakupokelea simu miaka miwili. Alafu huyu ndio yani hivi hapa anamwambia naomba, na huyu anasema naomba, yupo tampa. Mpya mpya. Au kuna wengine wana mapenzi ya dhati na wale wa nyuma. Yule wa leo ndo nampa. Kwa nini unampa kikubwa? Kuna anayekupangia umpe. Wanaume mpo? Naona hili swali kama nauliza watu wasio sahihi. Wanaume, yule unayempenda yule, huwa akiomba naomba uniunge na bando, huwa unamuungaga unaloliunga wewe? Unamuungia la juu kabisa. La mwezi shilingi ngapi? 300,000. Hilo hilo. Unaenda kumuungia bando 300,000. Wewe mwenyewe umeunga la shilingi ngapi? La 500 tena la kukwangua hivi na. Lakini aliomba bando, hajaomba kiasi. Lakini kwa ajili ya upendo, moyo wa kupenda, unasema ngoja nifanye the best. Unamuungia bando the best. Unaona hili litakuwa lina kasi. Bora mimi nitakuwa nasubiria message mpaka mtandao ukae sawa. Lakini yeye waacha liwe na kasi. Ndio Mungu alipotuweza. Akisema naomba hela, unatoa ile kutokana na moyo wa kufanya nini? Hulazimishwi. Na ndio maana hata kazini ukiwa busy vipi, mwenye unampenda ikilia samani kidogo, umeshaanza kupokea. Mapenzi yakaanza kupokea ya kupotea, kuna mahali pale unaboni unasema hivi later. Si ndio simu ametegesha kabisa. Wenye simu nao wanaelewa. Wenye wanapenda wataenda kupokea, walioanza kuchuja chuja wanabonyewa pale later, see me, call me, I'm busy now. Hallelujah. I'm very anayependa anaenda kufanya nini? Kupokelewa. Ni moyo wa kupenda. Kwa sadaka huwa inaenda kwa moyo, lakini fungu la kumi sio moyo wa kupenda, ni utaratibu. Haleluya. Ndio maana anasema lete fungu la kumi kamili. Lakini pia ukiona mtu anakuambia nimetoa fungu la kumi, natoaga fungu la kumi kamili, unaenda kwenye tatizo suspect namba 3 ya kwamba je, huwa una mwendelezo? Kuna mwingine anatoa fungu la kumi leo kamili, kwa kuwa ni shilingi 10,000 kamili ni shilingi ngapi?
1,000. Ikija milioni 2 kamili ni ngapi? 200,000. Nasema Mungu naomba nisamehe hili. Kamili hii naomba tuipitishe kwanza. Ikija tena 18,000, ndio shilingi 18,000. Mimi huwa napenda hadi kupitiliza, baada ya shilingi 1,800 natoa 2,000. Lakini ikija milioni 5, 500,000. Unaona kama kamili sio kamili vile. Kwa hiyo hayo ndio majaribu ambayo matured Christians huwa wanayashinda. Wale watoto spiritual babies wakiona fungu la 10 ni 500,000 anasema no, no, wacha tu nitoe hii shilingi 20,000, kwa sababu huwa natoa shilingi 5,000, 6,000, 7,000, leo natoa 20, lakini kamili yake ni 500,000. Kwa hiyo unajaribiwa kwa vingine, aidha unajaribiwa kwa vichache ama unajaribiwa kwa vingi. Na mwingine anasema hivi, hii fungu la 10 hili kwa kwani shilingi 100, bana mimi naona shida kuweka kwenye bahasha shilingi 100. Sikiliza, mimi ninayesimama kama kuhani ninayajua maelekezo. Kwa hiyo ukiona aibu kuweka kwenye bahasha shilingi 100, nitakuona wewe haujakuwa bado ni mtoto, kwa sababu yule aliyekuwa hata shilingi 100 anajua sio yake, ni ya nani? Kwa sababu hiyo shilingi 100 Mungu tatizo la kwenye Biblia hii, kwenye mstari huu, huingizwi kwenye tatizo kwa kiwango ulichoacha kutoa. No, no, no. Unaingizwa kwenye tatizo kwa kutokutoa. Hata kama ni shilingi 100 unaingia kwenye tatizo. Kwa watu wengi wako kwenye matatizo kwa sababu wamepuuzia vijihela vidogo vidogo. Wanasema hivi, hata nisipotoa Mungu atanielewa. Nitoe shilingi 50 ya kwako. Kama ni ya kwako sawa, kama sio ya kwako ipeleke. Na nakwambia utakapokuwa sensitive na kutoa fungu la 10, naposema sensitive na maana ya kwamba uko unaogopa, yani uko sensitive kwenye fungu la 10, uwe una uhakika lazima utabarikiwa. Lazima milango itakaa wazi. Lazima. Huwa napenda kutoa huu mfano labda kwa manufaa, nimeshausema mara nyingi, kwa manufaa ya wachache ambao ninawaona leo mara ya kwanza kuja. Nilishawahi toaga mfano hapa na yule secretary, kuna siku mbili tatu alishakuja hapa, ambaye alikuwa ni secretary wa makampuni yetu. Na kulikuwa kuna secretary moja Muislamu, naye ndo alikuwa kwenye sehemu ya kukeshia wanaochukua fedha. Fungu la 10 tulikuwa ni kila siku lazima tuchukue fungu la 10. Nilishawaelekeza ili fungu la 10 kila siku, hata kama ni shilingi 100, tumeni linakotakiwa kwenda. Na akawa anatuma. Akaja manager moja mbwembwe nyingi sana, unajua na elimu nyingi, ametoka chuo, ndo anataka kuapply pale, you know. Hii nikamwambia sawa. Akasema tutatoa mwisho wa mwezi. Hawakutoa, walikosa hadi mshahara. Hadi mshahara. Kwa kutokutoa fungu la 10. Na mimi nikawaambia, mimi mradi hamjatoa fungu la 10 na mmekosa hadi mishahara, sitoi hela sehemu nyingine yoyote mpaka tutengeneze hapa. Yule dada Muislamu akaja akasema, mimi ni Muislamu lakini kati ya kitu nilichojifunza kwenye Ukristo ni nguvu ya fungu la 10. Nilimwambia huyu manager, yule dada anaongea, nilimwambia huyu manager. Niliwapigisha pale magoti wote, niliongoza sala ya toba. Na manager yote na ujuaje, sema Bwana Yesu. Mbele ya mshahara haupo tena, utafanyaje? Naja mbele zako, naja mbele zako. Mwezi wa pili hamna mshahara, hela imekauka. Bwana ni rehemu, Baba ni rehemu mimi. Na walinyoka. Ndani ya mwezi wa kwanza uliofuatia walistruggle, lakini baada ya kurudi kwenye kutoa fungu la 10 kwa uaminifu na kuomba toba, mbingu zikafungua milango tena. Toka siku hiyo huwaambii chochote juu ya utoaji wa fungu la 10. Ninafundisha fungu la 10 kama mtumishi wa Bwana, lakini nafundisha kama mtu ambaye nimemwona Bwana kwa nafasi ya pekee kwenye fungu la 10. Once utakapokuwa matured kwenye kona hiyo, usipuuzie ukaona kwamba ni kitu sensitive kwenye maisha yako, hauwezi kuwa wa kawaida.
Haleluya. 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 Mungu atatupa neema ya kuendelea sehemu nyingine siku nyingine. Portion ya leo ilikuwa ni hiyo tu. Ilikuwa ni hiyo tu. Wangapi yamewaelea? Yamekuelea? Umejua madumadu ni nini? Palale ni nini? Nzige ni nini? Tunutu ni nini? Haleluya. Unaweza kusimama sasa kwa miguu yako. Sema, Bwana Yesu, nipe neema ya kuwa mwaminifu katika kukutolea wewe. Ee Bwana Yesu, unirehemu mahali sikuwa mwaminifu katika kutoa fungu la kumi. Ee Bwana Yesu, unirehemu mahali nilipokosa mwendelezo kwenye kutoa fungu la kumi. Ee Bwana Yesu, unirehemu mahali nilipokosana na wewe kwa ajili ya kutokutoa fungu la kumi. Nirehemu mimi Bwana, nirehemu Jehova, nirehemu Mfalme. Fungua milango tena, nipe neema tena. Usikumbuke dhambi yangu ya kufarakana na wewe kwa kutokuwa mwaminifu. Futa historia yangu ya kutokuwa mwaminifu kwenye kiti cha enzi. Ee Bwana Yesu, ifute historia yangu mbaya, ifuta historia yangu mbaya. Nipe mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako namna hii. Bwana Yesu, ninaomba neema na rehema mahali watoto wako ambao hawakusimama sawasawa wakaacha kutoa fungu la kumi. Yamkini kuna ambaye alianza vizuri lakini baadaye akaanguka. Baba, mpe kusimama na kurejea kwenye nafasi yake kwa jina la Yesu. Yupo mwingine ambaye yamkini alikuwa hatoi fungu la kumi kabisa. Baba, mpe kuanza upya katika jina la Yesu. Yamkini yupo ambaye alikuwa anaona fungu la kumi kama ni kitu cha uchaguzi, aidha toe ama sitoe. Mungu aliye hai, ninaomba ukampe neema ya kuanza upya. Roho Mtakatifu, wape neema watoto wako waliojaribiwa kwa kutokutoa kabisa. Wape neema watoto wako waliojaribiwa kwa kutokutoa fungu la kumi kamili. E Bwana, wape neema watoto wako waliojaribiwa kwa kutokutoa fungu la kumi kwa mwendelezo. Baba, ninaomba neema yako na rehema zako, sifa na heshima ni zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. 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 Shangilie Bwana Yesu. Hallelujah.